Mambo ni vipi? My name is Kinja Jafari na hii ni Umoja TV, na kukumbusha kusubscribe, like na kucomment kwa channel YouTube ya Umoja TV. Unapo subscribe hakikisha unabonyeza alama ya kengele ili uweze kupata taarifa kila video mpya inapotoka kutoka Umoja TV. Nataka nikusanulie kitu ambacho ulikuwa ukijui bwana. Tulikuwa tunamuona Konde Boy baada ya kutoka WCB akawa amepitia misukosuko sana, yani aliuza nyumba zake tatu ili kulipia deni ambalo aliambiwa alipe kutokea pale lebo ya WCB. Tukaona sasa Harmonize akalipa zile pesa na kidogo kiuchumi tukahisi mwana ameteteleka, sababu alikuwa ameambiwa pesa nyingi kabisa, kama zaidi ya pesa milioni 500 hivi, zaidi ya pesa milioni 500 mwana alipaswa alipe katika lebo ya WCB kutokana na usumbufu wa kuvunja mkataba kama ilivyokuwa imesemekana. Sasa tukaamini Harmonize hawezi kurudi tena kwenye ubora, lakini sasa picha za hivi karibuni bwana zimeonekana Harmonize ameachia bonge la mjengo. Hapa inamaanisha kwamba ameposti picha moja ya mjengo mkali ambao hata mimi sikutegemea kwamba siku moja anaweza akaumiliki yule jamaa, lakini sasa ameposti picha ya mjengo mkali ambao kila mtu alipotizama tu amepata maswali mengi kichwani, kuonekana kwamba Harmonize bwana sio mtu wa kumchezea na sio mtu wa mchezo mchezo. Humjengo sasa hajataja moja kwa moja maeneo ambao humjengo unapatikanika, lakini huonekana ni mjengo mmoja mkali sana, na yeye ameutambulisha kwamba ni mjengo mpya wa Konde Gang ambao ndio anategemea kwamba kufanyia kazi na Konde Gang kama yeye mwenyewe anavyotusanua. Sasa baada ya Harmonize kushare picha katika social media nyingi, watu wengi wakatoka comment kuonekana kwamba Harmonize sio mtu wa kumchezea tena, ni mtu ambaye yuko serious katika mambo yake na sio tena Harmonize tulikuwa tunamjua zamani. Huyu ni Big Harmonize, tembo kama tembo anavyojiita yeye mwenyewe. Ndio maana sasa anafanya mambo za serious na tunaona anavyofanya vitu vikali sana, watu wengi tunamkubali Harmonize. Tumeona ameposti picha ya mjengo mpya huku akitambulisha kwamba ni mjengo wa Konde Gang kama yeye mwenyewe anavyotusanua. So iko poa au iko vipi upande wako? Usikose kunitaka kupitia Umoja TV, andika maoni yako hapo chini kuhusiana na mjengo wa Harmonize. Mwana anatisha huyu bwana. Tulikuwa tunaamini kwamba yeye baada ya kutozwa zile pesa nini, kulipizwa pesa nyingi sana, tukaamini bwana Harmonize hawezi kusurvive katika masuala ya mchongo wa pesa, lakini mwana tunamuona anashika ngwese la hatari na anamuoni za kutosha hadi ananunua mijengo ya kutosha kama hiyo. Ikumbukwe pia Harmonize aliachia karibuni albamu yake ya Afro East, albamu ambayo ilikuwa imetisha sana na alifanyia gharama moja ya hatari pale Mlimani City. Kuhusiana na zile pesa ambazo tulikuwa amezitumia kufanyia ile utambulisho wa albamu yake, tukashangaa hizi pesa mwana akazitolea wapi? Mara leo anatuonyesha bonge la mjengo mkali ambapo mwana anaonekana ameununua na anatambulisha kama ni mjengo wa Konde Gang that I told you behind. So mchongo ambao Harmonize anatusanua pesa mwana kumbe anayo, kama alivyoimba kwenye mstari mmoja, apigi njenga pesa nayo, na nyinyi mnafuata nyayo, wengine anapiga miayo, mimi sijui vizuri sema Harmonize katusanua katika mistari yake. Fuatilia hiyo. Nitaka kupitia Instagram, Twitter na Facebook la Dakija Jafari, au unaweza kunitaka kupitia Umoja TV. Angusha maoni yako hapo chini, mimi nitakuwa naangalia moja kwa moja. Na nakwambia kitu kimoja, endelea kusubscribe, kulike na kucomment kwa channel YouTube ya Umoja TV. Unaposubscribe hakikisha unabonyeza alama kengele ili kupata taarifa kila video mpya inapodondoka kutoka Umoja TV. My name is Kinja Jafari na hii ni Umoja TV, na kutakia siku njema.
Hii ndiyo Patrick Mission High School iliyoongoza masomo ya sanaa na lugha na kutoa mwanafunzi aliyeongoza kitaifa matokeo ya kidato cha sita. Ni shule pekee mkoa wa Dar es Salaam iliyotoa wasichana wawili kwenye 10 bora masomo ya sanaa na lugha kitaifa. Sasa ni miongoni mwa shule nne tu kutoka Dar es Salaam zilizoingia 20 bora kitaifa matokeo ya kidato cha sita mwaka 2019 kwa kufaulisha wanafunzi wote.
Ni shule ambayo 2018 imetoa mtoto wa kwanza Tanzania nzima, na shule 2017 imetoa watoto wawili ambao wamefanya vizuri kitaifa na waliingia kumi bora. Ni 2017 hivyo hivyo. Ni shule ambayo kwa historia yake kuanzia 2009 inafanya vizuri sana katika kidato cha tano. Kwa wanafunzi wa kidato cha tano wana fursa sasa ya kuja kuchukua fomu na kuanza kujiunga upya. Kwa karibuni wote.